Hujambo na ubarikiwe sana kwa sababu ya kuwa pamoja nasi kwenye kipindi hiki. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na zaidi ya yote afungue mipaka yako na afungue njia zako. Ubarikiwe sana na uinuliwe na Mwenyezi Mungu. Biblia inapoongea mambo ya Yesu Kristo inaongea juu ya mifano mingi aliyopeana. Maana mimi husema Yesu katika mafunzo yake alijaa mifano mingi. Na katika mifano yote Yesu Kristo alipeana akilinganisha ufalme wa Mungu. Mfano ulionibariki sana ni kwenye kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 25. Yesu Kristo aliongea juu ya wale wanawali 10 ama the 10 virgin. Na inanibariki sana ninapoangalia pale kuhusu maandalizi yao wale wadada 10. Maana walikuwa wakingojea bwana harusi. Watano walikuwa waelevu na watano walikuwa wajinga. Biblia imesema kwamba wote walikuwa wamejiandaa miaka mingi kurudi kwa Bwana Yesu Kristo. Walikuwa wamevaa nguo ya harusi, walikuwa chumba moja, walikuwa wanametameta, wamefanywa makeup, wote waligojea bwana harusi. Tofauti yao ni mafuta. Watano walikuwa na mafuta zaidi, akichelewa wako nayo, na wengine waliona kama atakawia. Kwa hivyo wakaweka tone la mafuta kwenye taa zao. Na nimesema mara kwa mara ya kwamba ni vizuri tukae tukiishi kugojea. Maana maandiko yamesema kwamba hatujui siku ama saa atakayorudi mwana wa Mungu. Hatujui siku wala saa tarumbeta italia. Wale ambao hawajiandai na hawako tayari ya kwamba anaweza rudi, hawa ndio wanaitwa wajinga. Lakini wale wanajua kwamba Yesu Kristo anaweza rudi wakati wowote na wako na mafuta ya kutosha, hawa ndio wanaitwa welevu. Hawa 10 walikuwa wamepewa nafasi sawa katika maisha, walikuwa na muda sawa. Ni watano ndio walitumia muda wao vibaya, maana hawakuwa wamejiandaa katika maisha. Mtu ambaye hakujiandaa vizuri ndio huwa anatukana wale wengine, akisema hiyo gari hata itakuua, maana yeye pesa zake zote alitumia vibaya. Mtu alitumia pesa yake vizuri, akasave, akanunua nyumba, akanunua gari. Sasa huyo ndio watu wanamdharau sana, wakimtukana, wakimwambia yote ni matope. Na mwenye anamwambia hivyo alikuwa na mamilioni yake, ni kutumia, alitumia na wanawake. If you lose your opportunity, don't become a hater. Some people hate others because they misused their opportunity. Na wewe ambao umebarikiwa na unajua uko na mafuta na uko na Mungu, usisikize wale wanaitwa haters. Maana haters, they will still be haters. You continue moving even as the haters are hating you. Hiyo kanisa yake itampeleka wapi? Hata kuna mwingine alisema nilifunga kanisa. Nilifunga kanisa gani? Ili watu wasikie siko. Maana yeye alitupa opportunity yake. Wale wanawali 10 walikuwa na mafuta, lakini mafuta ya watano ilikuwa tu ya saa hiyo. Lakini hawa wengine walikuwa na mafuta ati hata akikuja next year wako tayari. Tofauti yao ilikuwa ni mafuta. Walikuwa wamejiandaa, wale tano walikuwa wamejiandaa, hata akikuja achelewe tuko na mafuta. Mama ambaye anajua Mungu amembariki na mimba, hanunuangi manguo ya watoto mwezi wa 9. Hujiandaa mapema kwa sababu anajua wakati wowote naweza pata mtoto. Mtu ambaye anaenda interview ya kazi hajiandai mambo ya kwenda interview asubuhi, huwa anajiandaa siku kadhaa mpaka anafanya photocopy na anajiuliza ile maswali yanaweza ulizwa. Mkulima ambaye anaenda kulima shamba huwa anaandaa shamba mapema ndio aende akaweke mbegu. Kwa hivyo ni vizuri kuishi kama Mkristo ambaye amejiandaa ya kwamba dunia sio kwetu, hapa sio kwetu, sisi ni wasafiri, na wakati wowote tarumbeta inaweza lia, na ikilia ni nani ataenda, nani hataenda. Kuna wale wanaona kwamba hii miaka niko naye Yesu hatarudi, ama hii kanisa tumehubiriwa sana hakuna Yesu. Lakini wacha nikwambie, ni vizuri kuwa mwerevu, jibebe mafuta yako. Na mafuta hainunuliwi. Mafuta hainunuliwi kwa duka. Mafuta Hainunuliwi kwa barabara. Mafuta ni Mungu, Yesu na Roho Mtakatifu. Those are the only source of oil. God, Jesus and the Holy Spirit. Na kwa hivyo wote wakaenda wakalala. Waliposhikwa na usingizi, wote 10 wakalala. Lakini kumbuka, katika kulala kwao, watano wako na mafuta na wengine hawana mafuta. Wakati bwana harusi ulisikia honi za bwana harusi, wakaamuka kuomba hawa wengine mafuta. Wakawaambia, hapana, ile tuko naye ni yetu peke yetu, endeni mkanunue yenu. Walipoondoka, bwana harusi akaja, wakafungiwa nje. Sasa nataka niulize hivi, hakuna haja ya kuwa serious na mambo ya Mungu dakika ya mwisho. Ati mambo ya Mungu imekukula sana wakati kimeumana. Mpaka unakuta mtu Kenyatta amebaki mifupa, amebaki mifupa ni kwenda anaenda. Sasa hiyo ndiyo anakumbuka wimbo wa Mungu. Gokothe gotire hado. Yaani sasa anaimba nyimbo za Mungu hospitali, na wakati alikuwa na afya alikuwa anapita mahali kuna kurusini anawamwagia maji ya barabara. It is not good to be serious last minute. Wakati mambo imeharibika kabisa, ndio natafuta mapasta wakuhudumie. Na pasta fulani bado wako, nipeleke huduma. Anakuaga huko siku gani? Na ulipotea. Ukienda kuuliza ulienda wapi, unasema nakuaga tu ni vile nilikuwa busy. Hata wengine wanadanganya ni kuhama, nilihama mahali nilikuwa nakaa. Sasa hivi kabla mambo mabaya ikupate, sasa hivi kabla hii dunia ikupeleke vile itakupeleka, chukua mafuta yako na uwe na mafuta mingi. Na mafuta ni Mungu, mafuta ni Yesu Kristo. Uwe na mafuta mingi ya kujitayarisha kwamba in case of anything, Yesu akirudi saa hizi, tarumbeta ikilia, nitakuwa miongoni mwa wale wataenda. Nimeona watu wako na pesa mingi, mkianza kusabua mali yake itajaa vitabu 10, lakini sasa ni chakula cha mchwa. Pesa haikusimamisha kifo. Nimeona watu wako na pesa mingi sana sana sana, unatembea kwa shamba yake karibu dakika 30 na humalizi, lakini sasa hivi ni chakula cha mchwa. Wote walikuwa wamegoja bwana harusi, walikuwa wamevaa nguo nyeupe, walikuwa wamefanya makeup, walikuwa wameenda hizo malipsticks na hizo manini zote walikuwa wamefanya, lakini watano wali underestimate, walipuuza future yao. Na hiyo ni mbaya sana, to underestimate the coming of Jesus, kudharau kurudi kwa Yesu Kristo. Mtu anadharau kurudi kwa Yesu Kristo kiasi kwamba hajali Ukristo wake au hajali, anafanya chochote kwa sababu yeye anaona kana kwamba Yesu atachelewa. Ni vizuri kukaa ukijua kwamba umeokoka, beba mafuta yako, beba Yesu, Roho Mtakatifu, kaa na Yesu, kwa sababu wakati unafikiria ati kwamba kimeumana hata wahi rudi, ndio utasikia tarumbeta ikilia. Narudia mara ya pili, Yesu yuaja. Mara ya tatu, Yesu yuaja. Mara ya nne, Yesu yuaja. Mara ya tano, Yesu yuaja. Mara ya saba, Yesu yuaja. Wakarara 4 4 4 4 4 4. Kuna watu ambao wameokoka, ni wa kanisani, wanafikiri kuvaa nguo mzuri kwenda kanisani imetosha. Haijatosha. Kuwa kupiga gitaa na keyboard kanisani haijatosha. Kurukaruka kanisani ati mikono juu mikono chini haijatosha. Ile muhimu ni je, Yesu akirudi leo utapatikana? Una mafuta ya kumngojea Yesu Kristo? Mafuta ndio inajalisha hapa. Jiulize hiyo maswali na ujijibu mwenyewe, kwa sababu ukifikiri kwamba ati siku hizi mtu anaenda mpaka miaka 100 na kuna watu wanaondoka hata na rika yako, hata rika yako wanaenda. Kuna watu hata wanaondoka. Niliona mhubiri mwingine ambaye ni wa Nigeria, mkubwa sana. Watu wakiogojea akuje ibada ya jioni, walinzi wake wakasema ameenda. Akiogojea birthday wiki moja, amekufa akiwa mchanga sana. Naomba Mungu awe amekufa akiwa na mafuta ya Yesu. Kwa hivyo nataka nikwambie siku ya leo, mafuta ni ya maana. Beba Yesu. Wacha kusikiza vile watu wanasema. Tunakaa katika siku ambazo ni chache sana. Tarumbeta yaweza kulia wakati wowote. Kanisa laweza kunyakuliwa wakati wowote. Yesu amekaribia kurudi kuliko siku zile zingine zote. Na Biblia imesema kwamba watu watakuwa kwa biashara, wengine watakuwa katika mambo yao, na tarumbeta italia. Na wale walio na mafuta, wale wanaomngojea Bwana, hawa ndio watakao mlaki hewani. Ndugu na dada, ujumbe huu umekuja kwako kujua kwamba Yesu anarudi.
Weka mafuta yako tayari. Na mtu mwelevu, the wise women had extra oil, the foolish women had little oil. Mtu mwerevu ni yule ambaye anajua kesho iko na Yesu yuko na kanisa litanyakuliwa na wakati wowote Yesu atarudi. Ubarikiwe na Mungu akutendee maajabu. Baba, namweka mtazamaji wangu mbele zako. Baba, naomba umbariki na umuonekanie, fungua njia zake, na naomba awe na mafuta. Na mafuta ni mtu ajibebee, sio kubebewa na neighbor ama kubebewa na mama mwenzako. Mtu abebe mafuta yake akijua tarumbeta na Yesu Kristo ako mlangoni, wakati wowote atabisha. Wabariki na wainue, maana unaweza. Katika Yesu Kristo, amen.